Hapa tuna bidhaa za ngozi kutoka Tanzania.
Naitwa Naomi Daudi, natokea kampuni KTR Leather Products. Tunashughulika.
Tunaitwa Kegina Productive, tunatokea mkoa wa Kilimanjaro. Hii ni bamia, tunaweza kuosha vizuri kwenye solar dryer. Kama hapo unaambiwa japo kuna feni lakini kipepeo ni nini? Mapenzi. Karibu mheshimiwa.
Kama tujuavyo, serikali ina majukumu mengi na mzigo mkubwa wa kutekeleza mipango yake ya maendeleo na utoaji wa huduma kwa wananchi. Kwa hivyo, misaada inayotolewa na asasi zisizo za kiserikali za kitaifa, kikanda na kimataifa, pamoja na ile inayotolewa na washirika wa maendeleo ni muhimu ili kuweza kufikia malengo yetu. Ni jambo la kujivunia kuona mfuko huu ni mfano bora wa ushirikiano na serikali unaopaswa kuigwa na asasi nyingine za kiraia za ndani na za nje ya nchi. Juhudi za kuwawezesha wananchi kiuchumi kwa kuwapatia mitaji, elimu na kuwatafutia masoko ya bidhaa zao ni muhimu katika kuondoa changamoto ya ajira inayoathiri kundi kubwa la wanawake na vijana hivi sasa. Ni ukweli usio na shaka kwamba serikali zetu haziwezi kuajiri vijana wote wanaomaliza masomo yao katika ngazi mbalimbali. Ni lazima tuwape njia na mbinu mbadala za kujiajiri kama hivi inavyofanywa na mfuko huu. Kwa upande mwingine, nimefurahi kuona kwamba programu hizi tatu mnazozitekeleza zinaenda sambamba na programu zinazotekelezwa na Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar hivi sasa kwa kutumia fedha za mkopo wa kupambana na athari za maradhi ya Uviko 19 zilizotolewa na Shirika la Fedha Duniani. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar imeelekeza matumizi ya fedha hizo kwa ajili ya kuimarisha sekta ya elimu, afya, maji na umeme na uwezeshaji wananchi kiuchumi. Kwa kutumia fedha hizo tumeamua kuimarisha sekta ya afya kwa kujenga hospitali za wilaya kwa kila wilaya na hospitali moja kubwa ya mkoa. Tumeimarisha miundombinu ya elimu kwa ujenzi wa madarasa katika kila wilaya. Vile vile tunaendelea kuwawezesha wajasiriamali kwa kuwapatia mikopo isiyo na riba sambamba na kuimarisha huduma za umeme na maji safi na salama. Mafanikio yetu ya pamoja ni muhimu katika kupiga vita umaskini, ujinga na maradhi mbalimbali. Ni dhahiri kwamba programu zote hizi tatu mnazozitekeleza zinagusa maeneo ya msingi na muhimu kwa maendeleo yetu. Endeleeni kwa mfano wa taasisi bora za kiraia zenye maono na malengo yanayoendana na mipango yetu mikuu ya maendeleo ya kitaifa, kikanda na kimataifa. Juhudi zenu ni muhimu katika kuimarisha ajira na ustawi wa Tanzania wote kwa namna mbalimbali. Mheshimiwa Mwenyekiti na wageni waalikwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, Equal Opportunities for All Trust Fund ni taasisi isiyo ya kiserikali, yani NGO, iliyoasisiwa tangu mwaka 1997. Madhumuni na dira yake ni kutoa fursa sawa kwa jamii duni, kipekee wanawake na vijana, kujikomboa katika wimbi la umaskini, ujinga na maradhi bila kujali umri, jinsia, kabila, dini wala rangi. Miaka 25 kuzisaidia serikali zetu katika nyanja kuu tatu. Ya kwanza, programu ya Women in Poverty Eradication imewezesha wanawake wajasiriamali 6,000 kutoka bara na visiwani kupata mafunzo ya ujasiriamali, kutangaza na kuuza bidhaa zao kupitia maonyesho mbalimbali na kujipatia zaidi ya shilingi trilioni 11 na kuanzisha ajira zaidi ya 25,000. Wanawake hawa wamewezeshwa kiuchumi kulipia ada za watoto, matibabu, mahitaji muhimu ya kijamii, kujenga nyumba bora, kununua vyombo vya usafiri na kadhalika. Programu ya pili ni programu ya education. Imewapa ufadhili watoto 1755 kutoka familia duni kupata elimu kutoka chekechea, shule za msingi, sekondari, VETA hadi vyuo vikuu vya ndani na nje ya nchi.